Yes, kwa mara nyingine tena tumerudi kanda ya kati, nazungumzia Idodomia au Dodoma, na leo katika mwendelezo wa makabila tunazungumzia kabila la Warangi. Unataka kujua Warangi ni kina nani, wanapatikana wapi na wakoje? Basi kupitia Mzaha TV, kama huja subscribe, subscribe ili uwe karibu na familia ya Mzaha TV. Warangi ni mojawapo kati ya makabila yanayopatikana nchini Tanzania na katika wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, mji ambao ndiyo makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kirangi ndiyo hasa lugha ya Warangi ambayo wao huita Kilangi. Warangi wamegawanyika katika dini ya Uislamu na Ukristo, hasa wa kanisa Katoliki. Ni kati ya makabila yaliyotokea Mijikenda leo nchini Kenya. Inasemekana Warangi ni kabila lenye asili ya Ethiopia, yani Wakushi wa Kusini. Waliweza kuhamia Tanzania kutoka Ethiopia mnamo miaka ya 1700. Hadi leo kwa muonekano wa rangi wanafanana na Wahabeshi, kuwa wana sura nyembamba, pua ndefu na nywele zenye kuchanganya asili ya Asia na Afrika. Mwaka 1999 idadi ya Warangi ilikadiriwa kuwa kati ya 300,000 na 50,000. Na kuhusu utamaduni wa Warangi bwana, kijitabu kimetolewa juu ya vifaa vya zamani kama kirindo, kiome, kipekecho na vinginevyo. Chakula kikuu cha Warangi ni ugali wa mahindi au uwele, na mboga zinazotumika ni kama vile maziwa, masusu, kirumbu, mlenda na nyama. Pia Warangi hujishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Mazao ya chakula ni kama uwele, mtama, mahindi na kadhalika, na mazao ya biashara ni kama vile karanga, alizeti, njugumawe na kunde. Vazi rasmi la kabila hili ni kaniki, lakini wengi wanavaa mavazi ya Kiarabu yakiwemo hijabu, kanzu na kadhalika. Kuhusu ngoma kwa Warangi, kuna ngoma kama mdundiko wa Kirangi ambao huchezwa na watu wa kabila hilo mara nyingi ukiwa mchana. Majina mara nyingi huendana na wakati uliopo. Kwa mfano, Mwasu jua, Mbula mvua, Nchila ngozi, Nyange, Ndudia, Kichiko masika, Salala kimvua kidogo, Mjira, Kifuta, Mwapwani, Ichuka, Luji, Kidunda na kadhalika. Na huu ndio mwisho wa makala yetu kuhusiana na kabila hili maarufu kabisa la Warangi kutoka hapa Dodoma. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe ili uwe karibu na familia ya Mzaha TV.